Masuala ya msingi ambayo tunayategemea sana kutoka kwa wakulima ni kuhakikisha kwamba moja, wapande, waanze kulima mapema, kuandaa mabedi mapema, lakini pamoja na mapokezi ya haraka ya pembejeo kuja kwa wakulima. Haya maandalizi yakifanyika kwa haraka ni rahisi sana kuhakikisha kwamba mwakani wakulima watakuwa na zao zuri na linaweza likafidia hasara ambayo wameweza kuipata msimu huu. Na matarajio yetu kwamba pembejeo zimeshaingia tayari Dar es Salaam, zimeshafika bandarini na muda wote zitawafikia wakulima ili waweze kuanza kuzitumia. Tunapenda kutoa shukrani kwa kampuni ya JTI kama alivyoongeza mkurugenzi mkuu, imeweza kuwasaidia wakulima kuhakikisha kwamba hii changamoto walioipata imekuwa na unafuu kwao. Wameweza kubadilisha baadhi ya maeneo ya madaraja na mfumo wao wa kununua ambao umeleta nafuu kubwa kwa wakulima. Na hadi tunavyoongea sasa hivi kampuni ya JTI wameshanunua kilo zaidi ya milioni 10.4 na zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 15.817 kwa wastani wa dola 1.52, na wastani wetu elekezi ni dola 1.6, lakini kuna baadhi ya wakulima ambao wamepata zaidi ya dola 2, lakini kuna wakulima wengine ambao wamepata chini ya dola 1.6. Na kwa kuwashauri wakulima kwenye hili zao la tumbaku, kwa sababu tuna madaraja mengi na madaraja haya yanategemea sana mjengeko wa majani yalivyokuwa kwenye mmea. Majani ya tumbaku ambayo yako juu kwenye sehemu ya juu ya mmea wa tumbaku yanaitwa leaf. Ndio majani ambayo yana bei nyingi, bei kubwa kwenye matrix yetu ya bei. Lakini majani ya kati yana bei kidogo ya chini, na yale ya chini kabisa ya kwanza ambayo ni madogo madogo ambayo inaitwa lugs. Kwa hiyo nawashauri wakulima wa Tanzania kwamba ili waweze kufaidika na hizi bei za tumbaku ambazo unaona bei ya juu inaenda mpaka dola 2.84 na kuna dola zingine dola 2.6, dola 2.3, dola 2.2. Yale madaraja ni lazima mkulima ahakikishe kwamba anaweka majani, anaacha majani yasiyopungua 18 kwenye mmea, kwa sababu katika yale majani 18, 10 ni majani ya lifu, alafu 4 ni majani ya cutters na 4 ni majani ya lugs. Kwa hiyo mbolea zikichelewa kuwafikia wakulima, wakulima wakichelewa kupanda, mwisho wa siku watalazimika kukata majani yale ya juu, wanayatupa, wanabaki na majani 12 au 14 ili mmea uweze kumudu kwa sababu ya ucheleweshaji uliotokea. Na sasa tayari wanakuwa wametupa majani yale ya lifu ambao wameyakatia, na ndio majani yenye pesa nyingi. Na ndio maana utakuta sasa kunatokea mshigishano wa wakulima kushindwa kufika kwenye wastani ule wa dola 1.6, wanakuja dola 1.5 kwa walio wengi.
Kwa hiyo nitoe wito kwanza kwa wakulima kuandaa mashamba yao mapema, alafu na pindi tutakapokuwa tumeanza kilimo watumie pembejeo kufuatana na utaratibu, kwa maana ya kanuni zile watakazokuwa wanapewa na wataalamu wetu wa kilimo. Na zaidi kama hapo tulivyoeleza kwamba lengo tunachotaka ni nini? Tunachotaka ni mkulima aweze kupata mazao yaliyo bora, lakini zaidi kwa kutizama ile tumbaku ambayo inakuwa na tija. Unaposhauriwa na mtaalamu kwamba inapofika kipindi fulani uweze kuweka aina fulani ya mbolea, basi na wakulima waweze kutumia hicho kipindi kwa sababu kwamba waweze kuweka mbolea. Na pindi unapoambiwa kwamba hiki kilimo cha tumbaku unatakiwa tumbaku iache idadi fulani ya majani, ni vyema tukawasikiliza wataalamu wetu wanachokitushauri. Tusiwe na tamaa ya kuona majani yanakuwa mengi katika mche mmoja, tunajikuta siku ya siku hatupati tija. Lengo ni nini? Tunapokuwa na tumbaku yenye uzito mkubwa, ndiyo mkulima wa tumbaku anafaidika, kwa sababu uzito utakuwa mkubwa zaidi.